Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nakuja mbele zenu tukumbushane mengine madogo juu ya neno la Mungu. Najua nilishajitambulisha, mnanifahamu, mnanijua. Naitwa Dada. Najua mnanijua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombe, tuzungumze machache tu juu ya neno la Mungu. Baba yetu wa mbinguni, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako. Ninaomba Yesu Kristo uwe pamoja nami. Ninaomba neno hili lisitoke kwangu mimi, litoke kwako. Niwe ni spika tu, mwongeaji awe wewe Mungu wa mbinguni. Bariki kila mmoja atakayelisikia neno hili. Liwe na faida kwake. Limbadilishe Kristo kiroho na kimwili. Naomba unitangulie, unisaidie. Nianze pamoja na wewe na nimalize pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Asubuhi ya leo ninawajia na teme inayosema kwamba kama ulizaliwa basi tambua pia utakufa. Kama ulizaliwa basi tambua utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome kwenye kitabu cha Mhubiri 3:1-2. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kwenye kitabu cha Mhubiri 3:1-2. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Najua mnasikia neno jinsi lilivyosema. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Najua teme yangu mnaisikia ya kwamba kama ulizaliwa basi tambua pia utakufa. Tusijivuruge na mambo ya dunia. Yatabaki haya, yatabaki kabisa. Hata uwe na fedha kiasi gani, hata uwe umemiliki makampuni, tambua ya kwamba kesho kuna maisha mengine ambayo yanaweza yakakujia. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya dunia yasituvuruge, yasitubebe kabisa. Vinapita vya dunia, lakini vya Mungu havipiti kabisa. Najua ukifa leo utavikuta mbinguni, ukikuwa ya kwamba umekufa kwenye mapenzi ya Mungu, utavikuta mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Maana naona mambo ya dunia yanatubeba sana. Ukikuwa ya kwamba umemiliki kitu fulani kenye thamani, yani unajiona ni wewe tu, yani hauoni mwingine mtu kama ni mtu mbele zako. Tambua ya kwamba ulizaliwa mwanadamu, na baadaye hayo mambo utayaacha, utakufa tu. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Ya dunia yasitukumbe, yasitubebe kabisa. Tuyaone ni ya kawaida tu ya kwamba siku moja haya tutayaacha, ya kwamba kesho kuna maisha mengine. Tujue ya kwamba hapo mbele, leo unaweza kuwa na fedha, unamiliki makampuni, unamiliki magari, Lakini tambua mpendwa, kesho yako kuna maisha mengine. Tambua ya kwamba utakufa, hivyo vitu utaviacha. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Maana hapa kwenye kitabu cha Mhubiri tunaambiwa ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Tambua ya kwamba umezaliwa na kesho utakufa tu, hautaishi milele, hapana. Ndio ukikuwa ya kwamba unamiliki makampuni, sijui una fedha, unamiliki gari nyingi zenye thamani, unaona wengine watu sio watu. Hapana mpendwa, tambua ya kwamba hayo utayaacha, utayaacha kabisa. Kuna maisha mengine baadaye ya hayo. Tambua ya kwamba nilizaliwa na kesho nitakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Pia tutasoma pia kwenye kitabu cha Ayubu. Tutasoma kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 14 1 hadi 2. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tusome. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Ya kwamba yeyote yule aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yeyote aliyezaliwa na mwanamke atakufa tu. Pia hapa anatuambia ya kwamba yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kimvuli, wala hakai kamwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Ayubu hapa anatuambia ya kwamba yeyote yule aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Ya dunia yasitukumbe, ya dunia yatapita haya, mtu wa Mungu. Kesho tutaenda wapi? Tunajiuliza usiku na mchana ya kwamba hivi nilivyo, kifo kikinikuta mahali hapa sasa hivi tu, kifo kinanikuta, nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tuwe tunaishi tukijua ya kwamba siku moja haya ya chini ya jua tutayaacha, tutayaacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu Ayubu anatuongelea mambo mengi hapa ya kwamba mwanadamu huchanua pia kama vile ua, asubuhi huchanua na jioni hunyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone mfano wa ua kweli. Asubuhi hivi utakuta ua ni nzuri kabisa, yaani ua ni nzuri, lakini uende jioni sasa utashangaa, hey, hii ua si ni asubuhi ilikuwa nzuri hii, mbona sasa jioni inanyauka? Ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu. Utajiona ni wewe tu unamiliki magari, unamiliki makampuni, una fedha nyingi, unajiona ni wewe tu. Tambua asubuhi, tambua kesho yako mwanadamu, tambua kesho yako itakuwaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujue ya kwamba ya dunia yatabaki milele, ya Mungu yatadumu milele, lakini ya dunia yatapita. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ya dunia yasitukumbe, yaone ya dunia ni ya kawaida tu, mtu wa Mungu, yasikukumbe kabisa. Maana maisha yetu inalinganishwa na ua. Asubuhi utaona ua hili ni nzuri kabisa, linatoka vizuri kabisa, lakini jioni litanyauka. Ndivyo ilivyolinganishwa maisha yetu mwanadamu. Ya dunia yasitukumbe, tujue ya kwamba kesho yetu tutakuwa wapi. Hata tukijivuruga na mambo ya dunia, tujue kesho tutakufa tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Ya dunia haya ya dunia yatabaki hapa hapa. Yeyote yule aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutaenda kwenye kitabu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutasoma Yohana 5:28 hadi 29. Bwana Yesu asifiwe. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwenye kitabu cha Yohana hapa mtakatifu anatuambia ya kwamba kuna ufufuo juu ya wale waliotenda mema na waliotenda mabaya. Waliotenda mema juu ya ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya juu ya ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie mtu wa Mungu. Kitabu cha Yohana kiko wazi hapa, kiko wazi kabisa ya kwamba watu wote waliomo makaburini watafufuliwa. Ila tunaona vipengele viwili hapa, waliotenda mema na waliotenda mabaya. Waliotenda mema juu ya ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya ni juu ya ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Je, tuulizane mimi na wewe mwanadamu Mkristo, utakuwa kwenye ufufuo wa uzima au kwenye ufufuo wa hukumu? Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka uwe kwenye ufufuo wa uzima, mtu wa Mungu. Nataka siku hiyo uwe kwenye ufufuo wa uzima. Ya dunia yasikukumbe, hata umiliki magari, umiliki nini na nini hapa chini ya jua, vitapita hivyo. Napenda siku hiyo uwe kwenye watu wenye ufufuo wa uzima. Ufufuo wa hukumu huo wa shetani na watu wake na malaika zake. Wewe Mkristo, mwana wa Mungu, nataka siku hiyo sote tuwe kwenye ufufuo wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya jua hakuna kitu hapa. Shetani ni mambo mengi anayoyaleta juu ya kutuharibu tu. Analeta vitu vingi shetani, vitu vingi kabisa, juu tuzubaike tu na mambo ya dunia.
Shetani analeta mambo mengi juu tuzubaike, tusimwelekee Kristo. Lakini nakuomba mpendwa, nakuomba mwana wa Mungu, jitambue, jijue sehemu yako, uko wapi, ni njia gani ambayo unaelekea. Je, siku ya mwisho nitakuwa wapi mimi? Unalala, unaamka, unajiuliza, hivi Kristo akija nitakuwa wapi? Nitakuwa kwenye njia gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Maana hapa tunaambiwa ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu ya kwamba kutakuwa ufufuo, ufufuo wa uzima na ufufuo wa hukumu. Waliotenda mema kwenye ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya kwenye ufufuo wa hukumu. Mpendwa Mkristo mwenzangu, siku hiyo mimi na wewe tutakuwa wapi? Kwenye ufufuo wa uzima au kwenye ufufuo wa hukumu? Tuulizane kwanza, mtoto wa Mungu, siku hiyo je, wewe na mimi tutakuwa wapi? Napenda siku hiyo, mpendwa Mkristo, tuwe sote kwenye ufufuo wa uzima, maana ufufuo wa hukumu huko sio kwetu Mkristo, huko ni kwa shetani. Pia nataka nikumbushe ya kwamba teme yangu ilisema ya kwamba kama ulizaliwa tambua basi utakufa. Nataka nikukumbushe tena teme yangu hiyo, ndio somo langu la leo. Kama ulizaliwa tambua mwisho tu utakufa. Mambo ya dunia yasikukumbe, ya kwamba umemiliki hiki, naweza yote hapa chini ya jua. Hapana, mkumbuke Kristo ili siku moja upate kurithi ule ufalme wa milele. Tambua ya kwamba hata niishi hapa chini ya jua hivi, lakini siku moja najiamini mimi na Mungu wangu nitaurithi ule ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kumalizia mpendwa, nitaomba pia utasoma Ibrania 9:27. Najua hapo kuna mengine tu ambayo yanaambatana vizuri na teme yangu. Ukisoma hapo Ibrania 9:27 utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana, mtoto wa Mungu. Sina mengi, nilipenda tu tukumbushane hayo. Neno hilo ndogo likae kwako pia na kwangu, ili siku nyingine tupate kulishana lingine neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua pia utanielewa, utanisikiliza na utanielewa, hata ujapo kwa neno moja tu nipate kukusaidia. Wewe unalala, unaamka, ujue ya kwamba nilizaliwa na mwisho wangu pia mimi nitakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana, watoto wa Mungu. Tuwe tu tunakumbuka ya kwamba tulizaliwa, mwisho wetu tutakufa. Kwenye kitabu cha Ayubu kule, Ayubu alituambia ya kwamba yeyote aliyezaliwa na mwanamke huyo atakufa. Tuwe tunaishi tukijua ya kwamba mpendwa, tulizaliwa pia tutakufa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Neno hilo likae kwako na kwangu, mtu wa Mungu. Najua tulianza na maombi na sitomaliza bure pia. Nitaomba. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, mfalme juu ya falme zote, nasema asante na shukrani kwa wema wako na fadhili zako, maana watosha waenea kwangu mfalme. Naomba neno hili Yesu Kristo liwe baraka kwa wana wako. Asante kwa yote yale uliyotusaidia muda na wakati kama na huu. Peke yangu singeweza bila wewe Kristo. Asante, nimeanza na wewe na nimemaliza na wewe. Kwa Yesu Bwana ninaomba na kuamini. Amen.